Hapa. Shukrani za dhati kwa kuamka nasi. Hii ni Kudzacha, langu jina ni Kamchemenza, ni ruhusu ni kujuze mawili matatu, alafu kisha nitakuwa ni mwenye kupisha usukani mzima kwa wenzangu wana Kudzacha. Tayari namwona mwenzangu Mwamkondo ya durusu durusu magazeti pale, najua baadaye baadaye atakuwa anatujuza mengi kutoka upande wake, lakini kama ilivyo ada tuanze na mtaharuki imetanda eneo la Kibiko lililoko Ngong, kaunti ya Kajiado, kufuatia makabiliano kuhusu ardhi ya jamii inayozozaniwa ya Keekonyokie. Wakati wa tandabelua hiyo, gari liliteketezwa na watu kadhaa wakajeruhiwa, huku barabara zikifungwa kufuatia makabiliano baina ya pande mbili. Ardhi hiyo yenye ukubwa wa ekari 2682 na inayokadiriwa kuwa ya thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 100 imekumbwa na mzozo mkali kuhusiana na shughuli ya utoaji hatimiliki, huku pande mbili zikitofautiana licha ya uamuzi wa mahakama kuhusiana na swala hilo.
Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa ya jamii iliyodhaminiwa yenye ukubwa wa ekari 2682 ya Keekonyokie iliyoko Kibiko, Ngong, kaunti ya Kajiado, inayokadiriwa kuwa na thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 100. Vijana waliojihami kwa vifaa butu, panga na mikuki walifunga barabara eneo hilo kutokana na makabiliano makali kuhusiana na mzozo wa ardhi hiyo. Wakati za tandabelua hilo, kuna gari lililoteketezwa, barabara zikafungwa na watu kadhaa wakapata majeraha. Ghasia hizo zinajiri huku kukiwa na mgawanyiko mkubwa kuhusiana na mchakato wa utoaji hati miliki, ambapo takriban wanachama 3500 wamepokea hati hizo.
Hakuna mtu ana shamba, ni kisirani tu iko. Na kutoka hii siku tumekubali. Kama watu wanataka kutuhamisha kwa shamba zetu, hatuwezi kubali.
Huku Ardhi House ikisisitiza kwamba kuigawanya ardhi hiyo pamoja na shughuli ya utoaji hati miliki ilizingatia sheria, Wizara ya Ardhi katika serikali ya kaunti ya Kajiado inapinga uhalali wa mchakato huo.
Kwa hiyo ukora ambayo umefanyika katika sijui Ministry of Land kwamba area shamba moja ambayo ni kama eka moja nimewekwa karibu watu 10 ama 15 kwa parcel moja ya eka moja, na hiyo hatutakubaliana na wao si wenyeji, na hatutakubaliana na hiyo wakawaji ya hiyo hati, kwa sababu hakuna siku ambayo tumewahi kukaa kama wenyeji na kusema kwamba hizi shamba tutafanya kukatakata.
Licha ya uamuzi wa mahakama kwamba Moses Monique ambaye ni mwenyekiti halali, wafuasi wa kiongozi mpinzani Moses Parantai ni kwamba wamepinga mchakato mzima wa kuigawa ardhi hiyo, wakishtumu wadhamini kwa kugawia ardhi hiyo kinyume cha sheria watu wasio wanachama. Licha ya mfarakano hayo, kamanda wa polisi wa kaunti ya Kajiado Alex Shikondi alifanya mkutano wa dharura na viongozi kutoka pande zote mbili na akawaonya dhidi ya kuendeleza vurugu.
Wasema mumejua, lakini sasa tukija kusema kwamba tupatieni majina ya wale watu, tunajua tuko na njia zetu za wenyewe za kuchunguza, na huyu mtu tutakuja kumchukua hata bila kukuambia wewe, bora ucooperate.
Wakazi sasa wameshauriwa kutafuta suluhu kupitia njia za kisheria, huku maafisa wa usalama wakishikia doria sawasawa ili kuepusha umwagikaji zaidi wa damu.
Watu wa Scenes of Crime wamekuwa hapa.
Na mtazamaji, tusalie kwenye muktadha huo huo wa masuala ya usalama ambapo washukiwa wawili wamekamatwa huku polisi wakiimarisha uchunguzi kuhusiana na mauaji ya kikatili ya Profesa Thomas Mboya Onyango ambaye alikuwa mhadhiri wa chuo kikuu cha Technical. Onyango aliuawa katika kijiji cha Kagrigu, kaunti ndogo ya Mbita, kutokana na mzozo wa muda mrefu wa ardhi. Babaye anaendelea kuuguza majeraha hospitalini huku msako wa mshukiwa mkuu na washirika wenzake ukiendelea. Na huko kaunti ya Meru, wapiga picha na wabunifu walijitokeza barabarani kulalamikia kile walichokitaja kuwa kuibuka kwa wimbi la ujambazi linalolenga studio zao. Na habari nyingine kutoka Nandi zinaarifu kuwa maafisa wa usalama walinasa zaidi ya kilo 50 za bangi zinazokadiriwa kuwa na thamani ya shilingi 250,000.
Uchunguzi unaendelea kuhusiana na mauaji ya kinyama ya Profesa Thomas Mboya Onyango ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Technical University of Kenya. Onyango alishambuliwa siku ya Jumanne katika kijiji cha Kagrigu, eneo bunge la Rusinga Mashariki, akiwa ameandamana na maafisa usalama na masorovea wa ardhi Kusimamia shughuli ya ugawanyaji wa shamba la babake.
Mtoto wangu yuko mochari sasa hivi. Mimi nimekatwa na panga, au amekatwa na shingo, amekata kifua, amekata kila kitu. Hata ukimuona hawezi kusema wacha tumkimbize hospitali. Lakimbiza hospitali utafika wapi? Amekufa hapo hapo.
Kijana naitwa Tom Mboya Onyango. Nasaidia wa family kama watoto nafanya mitia, kama nenda shuleni, kama watoto iko na shida, wakati wa kina mama na iko na shida, kila mtu nakuja kwake.
Naomba serikali afanye juhudi kabisa hawa watu apatikane, kwa sababu ni vijana wa hapa mijini.
Maafisa usalama wamewakamata washukiwa wawili akiwemo mchungaji na mwanamke mmoja wanaoshukiwa na familia ya mshukiwa, huku msako wa mshukiwa mkuu Bernard Okoth ukiendelea.
Okoth Ouma directly, it is safe to surrender yourself to the authorities. It is very unsafe for you to hide wherever you are, because you never know what is lurking. Being a fugitive is very, very costly. So Mr. Okoth Ouma, with your associate, wherever you are, it is safe to surrender yourself to the authorities.
Mjini Meru, taharuki inazidi kutanda katika sekta ya ubunifu baada ya visa kadhaa vya wizi vinavyodaiwa kuwalenga wapiga picha na watayarishaji filamu. Vifaa vinavyokadiriwa kuwa vya thamani ya shilingi milioni 2 viliibwa kutoka kwa vituo vya kurekodi katika miezi ya hivi majuzi.
Kama hujajanjaruka, ukishatoka anabeba vitu. Kama utatoka anakuja na survey asubuhi sana, anakuja na mastaki, anaingia, wanatoa vitu zako zote. Na kuna tunaibua hadi na wasichana bana.
Maafisa utawala hata hivyo wamedumisha kwamba uchunguzi unaendelea.
All those other cases which have not been reported, mkuja saa hizi kuwe reported, you'll be assigned an IO, and sasa at our level tutasukuma tujue hii kesi itachukua how long.
Na katika kaunti ya Nandi, maafisa usalama wamenasa na kuzuia matatu iliyokuwa ikisafirisha zaidi ya kilo 50 za bangi zinazokisiwa kuwa za thamani ya shilingi 250,000. Matatu hiyo ilinaswa mjini Kapsabet baada ya maafisa wa polisi kuarifiwa na umma. Mshukiwa mmoja na dereva wa gari hilo wamezuiliwa korokoroni ili waweze kufanikisha uchunguzi zaidi.
Public transport management, particularly the shuttles that are applying the routes from Western Kenya to Nairobi, that they need to be extra alert and vigilant to ensure that all luggages that are being loaded on their vehicles on transit to whichever destination are well marked, their owners are well known, they are well searched to ensure that they do not carry any contraband.
Ben Chumba, Darubini.
Na mtazamaji, tuangazie masuala mengine ya usalama ambapo shughuli ya kuajiriwa kwa makonstebo wa polisi 10,000 iliyoratibiwa kuanza rasmi hii leo Ijumaa tarehe 3 imeahirishwa kwa muda usiojulikana. Hatua hii inafuatia uamuzi wa mahakama uliotolewa na Jaji Helen Wasilwa wa mahakama ya kushughulikia mizozo ya ajira iliyoahirisha shughuli hiyo ili kusikilizwa kwa kesi inayopinga uhalali wake. Huduma ya Taifa ya Polisi kupitia taarifa ilisema itahakikisha inafuata taratibu zifaazo kisheria, ijapokuwa shughuli hiyo ilitangazwa kuahirishwa kote nchini. Haya, bila shaka tutakuwa tunakujuza jinsi swala hilo litakapokuwa linachukua mkondo. Tukisonga mbele ni kwamba serikali imetoa hakikisho la kujitolea kulainisha mchakato wa kutayarisha bajeti ili kuhakikisha utekelezaji murwa wa mkakati wa kitaifa wa mageuzi ya utunzi wa mwaka 2022 2032. Kulingana na Wizara ya Jinsia na Utamaduni na Huduma za Watoto Hannah Wendot Cheptumo, hatua hiyo itarahisisha utangamanishaji wa watoto wanaotunzwa katika vituo vya uhisani na familia. Cheptumo aliyesema hayo wakati wa mkutano wa mashauriano na wadau jijini Nairobi, ambapo alitoa wito wa juhudi za pamoja miongoni kuhakikisha watoto wanalelewa katika mazingira salama ya kifamilia.
Kulingana na Wizara ya Jinsia, Utamaduni na Huduma za Watoto, serikali imenakili zaidi ya watoto 44,000 na ambao kwa sasa wanatunzwa kwenye vituo vya uhisani.
We make this prayer through Christ our
Akiongea wakati wa mkutano wa mashauriano na wadau wanaoshughulikia maslahi ya watoto jijini Nairobi, Waziri wa Jinsia Hannah Cheptumo alisema kwamba serikali inadhamiria kuhakikisha kuwa takriban asilimia 70 ya watoto hao wanajumuishwa na familia kufikia mwaka 2027 na waliosalia ifikapo mwaka 2032.
The government commits to aligning the budgeting process to ensure the inclusion of dedicated resources for care reform. These resources will prioritize strengthening gatekeeping mechanisms at county level, scaling up foster care, recruitment, training, and certification of prospective foster parents.
Mpango huo utapatia kipaumbele utunzi wa familia na ule wa malezi katika azma ya kuhakikisha kwamba watoto wanalelewa katika mazingira salama.
Kenya committed that 70% of these children in the institutions will be transitioned by 2027.
Hata hivyo, changamoto za utekelezaji mpango huo zingali zinashuhudiwa. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa shirika la Lumos, Grace Mwangi, utangamanishaji huo utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.1.
To do that case management and including monitoring, it will cost you 25,000 per child. Right from the time you begin to engage them and all the processes that are there, 25,000 will help a child to go back.
Usaidizi wa kisaikolojia na kijamii wa watoto baada ya kuondoka kutoka kwa vituo vya malezi.
Sometimes really we have many abuse cases when they go back home, the abuse cases, the drunkard parents. And we also had the case of the children coming back after 1 week, 2 weeks, because they don't have any food at home to eat.
Mito imetolewa kwa juhudi za pamoja miongoni mwa wadau wote na ili kuhakikisha jamii zinajiandaa kikamilifu kuwapokea na kuwasaidia watoto husika.
So I call all the sectors, even if you have 50,000, 25,000, 10,000, you can support a child to transition back to the community.
John Kahiro, Darubini.
Haya, tukisonga mbele ni kwamba huduma zilitatizwa katika eneo la katikati mwa mji ama jiji la Nairobi hapo jana siku ya Alhamisi baada ya wahudumu wa afya katika kaunti ya Nairobi kuandamana kutaka kulipwa mishahara yao. Wahudumu hao wa matibabu kutoka vyama saba wanadai serikali ya kaunti hiyo haijawalipa mishahara kwa kipindi cha miezi mitatu na pia kuwasilisha makato yao ya kisheria kwa wahusika. Juhudi zao za kuzungumza na gavana Johnson Sakaja, hata hivyo, ziliambulia patupu licha ya kukita kambi nje ya afisi yake. Nancy Okware anatujuza zaidi.
Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa jijini Nairobi hii leo. Kuanzia saa 4:30 asubuhi, wahudumu wa afya kutoka vyama kadhaa walikusanyika katikati mwa jiji la Nairobi. Kisha waliandamana kuelekea katika afisi za serikali ya kaunti ya Nairobi ili kuzungumza na gavana Johnson Sakaja. Lengo lao likiwa kudai malipo ya mishahara yao ya miezi mitatu, kuwasilishwa kwa makato yao ya kisheria kwa wahusika na kulalamikia kile walichokitaja kuwa kushindwa kwa serikali ya kaunti hiyo kutekeleza makubaliano mbalimbali ya pamoja.
3 months salary arrears. Shame! Shame! Signing return to work formulas has become just a ceremonial affair to the county. They don't implement anything. As we speak, when it reaches 9th of every month, we don't have an insurance cover.
We have been deducted loans, SACCO, and these monies are not being submitted. Union dues associations are not being submitted to their respective destination.
Wahudumu hao wa afya walisema hali hiyo imesababisha maisha jijini kuwa magumu.
Some of us are not paying their rent. Some of us even don't have food to eat. We cannot commute to work. We have people who are dead already. We cannot go bury them. Hatuwezi toa pesa ya matanga because we don't have money.
Right now we are much, much, much into trouble, even with our landlords. Hakuna landlord anakubali ukimwambia ati you have not been paid for 3 months.
Remember, Nairobi hakuna mtu ako na kwao. So some of us even we cannot even be able to pay our rents and to cater for our bills.
So we came here to demand salary payment. At least hata ndio tuanze kusort moja mbili.
Na ilipokuwa dhahiri kwamba hawatakutana na gavana, waliondoka saa 7:30 mchana.
I advise you, Kenya County Government Workers Union, doctors, nurses na wale union wengine hata civil servants, wakati mnafanya mgomo ama wakati mnakuja kudemand rights zenyu, sisi labor industry tunasema to demand your right. Wakati mnakuja kudemand your right, inatakana muandike barua mkiwa timu moja, muandike barua moja na msaini hizo branches zote mkija kudemand kitu moja kwa employer moja.
Baada ya kuandamana kwa saa kadhaa, wahudumu wa afya kutoka miungano mbalimbali wanarejea nyumbani bila majibu waliokuja kutafuta katika ofisi ya gavana.
Haya, na mtazamaji, tuangazie safu ya biashara ambapo sekta ya utalii inapania kubadilisha mtazamo wake wa huduma kutoka safari za mbuga za wanyama pori na fuo kwa lengo la kurudufisha mapato yake hadi shilingi trilioni 1 katika muda wa miaka 2 ijayo. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amesema sekta ya utalii ina uwezo wa kubuni maelfu ya nafasi za ajira iwapo Kenya itajiweka kwenye nafasi ya kuwa kitovu cha kimataifa cha utalii. Taarifa hii mtazamaji na nyingine zaidi ni kwenye kitengo cha Kapu la Biashara.
Sekta ya utalii imejiwekea lengo madhubuti la kukusanya shilingi trilioni 1 kufikia mwishoni mwa mwaka 2027. Mapato haya yanatarajiwa kutoka kwa urudifishaji wa utalii wa nyumbani hadi wageni milioni 10 na kuvutia watalii milioni 5.5 wa kigeni kila mwaka. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amesema miradi ya serikali kama vile barabara za Nairobi Nakuru Mau Summit na Dongo Kundu na ongezeko la safari za ndege ni sehemu ya juhudi za kuwavutia wageni zaidi humu nchini.
The tourism sector must become a critical interlocutor in the transport, logistics, trade and investments, land and environment, MSMEs, labor and social protection sectors, driving the policy focus towards synergized outcomes.
Kwingineko, Kenya ni miongoni mwa mataifa ya bara Afrika ambayo bado yanakumbwa na bei ya juu ya vyakula kutokana na athari za janga la COVID-19 na misukosuko inayoshuhudiwa ulimwenguni. Mkurugenzi wa utafiti katika kampuni ya utafiti ya masuala ya kiuchumi barani Afrika, Abi Kedir, amesema bei ya vyakula msingi bado haijashuka hadi viwango vilivyokuwepo kabla ya janga hilo la COVID-19 na vita kati ya Urusi na Ukraine.
The staple food prices have increased. When the international prices have come down, the prices for staples as well as cash crops or tradables hasn't come down as much.
Na wakulima wa viwango vya chini watanufaika na ufadhili wa kima cha shilingi milioni 332 kutoka shirika la maendeleo na ushirikiano la Uswizi ambao unalenga kuainisha kawi ya miale ya jua na uzalishaji bidhaa za kilimo.
Not really providing just energy, but the productive use of it, right? So which means increasing productivity, creating jobs and livelihood for smallholder farmers.
Mwishowe, biashara 10 ndogo na za kadri zitapokea ufadhili wa jumla ya shilingi milioni 100.8 kupitia mpango wa uwezeshaji wa biashara wa E4 Impact. Biashara hizo zilichaguliwa baada ya mafunzo ya kina ya miezi 12 ambapo wajasiriamali 32 walipokea ujuzi kuhusu mbinu za kupanua biashara zao.
Critical areas for sure that are cross-cutting to the ventures are around ability to raise more capital, because if we dedicated a bit of funding to go into incubation. So here they just need a bit of funding to have that.
Na michezoni ni kwamba Kenya imerejelea kutimiza matakwa yaliyosalia ya shirika la dunia la kupambana na utumizi wa dawa haramu michezoni WADA katika muda wa miezi miwili ijayo. Akizungumza uwanjani Nyayo, waziri wa michezo Salim Mvurya alisema watafanya mabadiliko katika shirika la ADAK ili liambatane na sheria zilizowekwa na shirika la WADA.
Our athletes in Tokyo, they won fair and square, with a high level of integrity. We don't have issues of doping because the high level athletes were tested by the athletics integrity unit, and therefore we have a lot of integrity from our athletes.